Nini vitu kidogo kidogo tukingojea kwenda mbinguni. Na nashukuru sana kwamba nilisimama hapa mapema, nafikiri mwaka uliopita ama the previous year, na nikasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa, kwa sababu mi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo nikasema MCAs, wabunge, gavana wenu, senator na kila mtu, mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane, tushirikiane, tupange vile Kenya itasonga mbele. Mimi bado niko na msimamo huo, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nataka niwashukuru wabunge, wananisaidia katika kupanga mambo ya serikali kuu. Wabunge wanapitisha sheria, wananisaidia mambo ya policy, na magavana wetu pia nashirikiana na wao, kwa sababu katiba ya Kenya inatuamurisha tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ili maendeleo ipate kasi. Kwa hivyo asanteni sana viongozi wenzangu kwa kushirikiana pamoja na mimi na sote katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nitasema tu mambo machache ambayo nimeulizwa na hawa viongozi, moja wapo ikiwa ni nilisimama hapa na nikawaambia ile mjengo ambayo imejengwa pale ya manyumba imejengwa karibu miaka 30. Nitatafuta contractor tumalize, na mbali na hiyo nyumba 200 nitaweka mpango ndio tujenge nyumba 1000 pale. Tumemaliza mambo yote, ningekuwa nimekamilisha mapema, lakini kuna watu fulani walinifanyia maandamano hapo katikati nini nini, hawa kina Maanzo na wengine, hata ngawaje saa hii wananiambia wao ndio wamechelewesha hii kazi, tungekuwa tumesonga songa, lakini sawa. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jumatatu, this Monday, contractor anakuja kuendesha hiyo kazi. Nimeshamwambia governor ya kwamba anisaidie kuhakikisha kwamba pale tunakubaliana. Contractor tayari tumempata, tumeweka pesa ya kutosha na tutakamilisha ile nyumba 200 ziko pale, na tutajenga ingine 700 na kitu ijae 1000. Na ni kwa sababu nilisimama hapa sokoni na nikawaambia vijana wa hapa nitakuwa na mpango ya wao kupata ajira. Mimi nataka niwatangazie vijana wa Makueni, kuanzia Jumatatu tutahitaji vijana.